Ikiwa leo ni siku ya tarehe 5 Jumatano mwezi wa 11, lakini pia tamko limetoka na ikiwa leo ni siku ya pili kwamba shughuli zinatakiwa ziendelee kama kawaida. Nyuma kamera iko Mayanga, mimi naitwa Abna 255 toka Bongo5 Network. Tuko Sheli hapa, tunakuja kukuletea habari kuhusiana na tamko la EWURA, bei elekezi ya mafuta diesel, petrol pamoja na mafuta taa ya kwamba ni shilingi ngapi. Tumejaribu kupitia katika peji zao, wamesema ni shilingi 2700 kama ilivyokuwa mwezi Oktoba. Huu ni mwezi wa 11. Tutakwenda kuzungumza na wahudumu wa Sheli, lakini pia pamoja na wananchi kuhusiana na swala hilo. Bei ya mafuta iko vile vile, haijapanda haijashuka. Endelea kuwa nasi kwa update zaidi.
Ya, sisi tunashukuru tukajua kwamba labda mafuta yatakuwa yako juu vile vile, maana mtaani huko watu walikuwa wanatafuta mafuta, wanajua wanapatoa, tulikuwa tunanunua mpaka lita 10,000, lakini tunashukuru Mungu kwamba mafuta yako vile vile na tunazidi kupiga kazi zetu za boda, tunamshukuru Mungu.
Mimi kwa upande wangu, maoni yangu nilichoona tu, pia watushushie zaidi ya hapo, watuwekee hata 2000 kidogo, hata 500 pia sio mbaya, itakuwa ni wepesi kwetu.
Maoni yangu mimi kwa bei ambayo walioitaja kiujumla, kwamba mimi nilipenda kwamba wangepunguza asilimia ndogo kidogo, ili katika utendaji wetu wa kazi ungeenda vizuri. Lakini kwa hapo ambapo alipo ile bei ya zamani wakaileta pale pale, yani imeonekana kidogo kama sisi tunajinyonya kitu fulani, ili tufaidike, washushe kidogo sana kama pasenti fulani hivi, ili tufaidike na sisi katika jambo hilo.
Mimi naona mafuta yangeshuka kidogo. Yangeshuka mafuta kidogo sababu hali ya maisha nayo imepanda sana. Unaona bwana. Kwa hiyo naona mafuta yangeshuka kidogo angalau 2000, 2000, 1800.